Tangu maonesho haya ya mwaka 2023 kuanza katika viwanja hivi vya John Mwakangale hapa jijini Mbeya ilianze, Jeshi la Polisi limeshiriki kikamilifu, kwa maana ya kwamba tumeshirikiana na waandaaji wa maonesho haya katika masuala mazima ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo sisi tumeshiriki kwa aina mbili. Ya kwanza ni kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama unaimarishwa ipasavyo katika viwanja hivi ili washiriki na wananchi watakaotembelea katika maonesho haya waweze kufanya shughuli zao kwa amani na utulivu bila bughudha au hofu yoyote ya kiuhalifu. Lakini la pili ni kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kufanya hiyo kazi ya ulinzi na usalama ili basi watu wakifika wasiwe na hofu, wawe wanashiriki katika shughuli zao za maonesho katika viwanja hivi vya John Mwakangale. Lakini la tatu na ambalo ndilo kubwa ni la utoaji elimu. Kama unavyojua sasa hivi jeshi letu la polisi lipo katika mkakati wa polisi jamii, kueneza falsafa ya polisi jamii ambayo lengo letu kubwa ni kubaini na kuzuia uhalifu, kwa sababu ukiangalia dunia nzima sasa hivi majeshi yote ya jeshi la polisi, wamejikita katika masuala mazima ya kubaini na kuzuia, kwa sababu katika utafiti imebainika kwamba ukisubiri matukio yakitokea, basi kupambana kuna gharama kubwa sana. Gharama yake ni kubwa kuliko ile ya kubaini na kuzuia. Kwa hiyo ndio maana utaona sasa hivi kamishna wa kamisheni ya polisi jamii Afande Faustin Shilogile anazunguka mikoa mbalimbali pamoja na maafisa wengine kutoka makao makuu kwenda kushirikiana na makamanda wa polisi wa mikoa, wakuu wa polisi wa wilaya kutoa elimu kwanza kwa askari ili waifahamu hii falsafa ya polisi jamii na wajue namna gani ya kuendeleza kutoa elimu hususan miradi takriban 25 ambayo iko ndani ya huu mpango wa polisi jamii. Kwa hiyo wanazunguka ili kuelimisha jamii, kwa sababu tunachukulia kwamba mwananchi au mwanajamii akifahamu madhara, vyanzo vya uhalifu, akifahamu madhara ya uhalifu, anaweza kushirikiana na jeshi la polisi katika kubaini na kuzuia. Kwa hiyo ndio kazi kubwa inayofanyika, na hapa kwenye mabanda haya, banda letu la jeshi la polisi, ndio kazi kubwa tunayofanya ya kutoa elimu kwa wananchi wanaofika katika banda letu ili kuhakikisha kwamba sote kwa pamoja kama Watanzania tunavijua vyanzo vya uhalifu, sababu zake ni zipi, lakini namna gani kushirikiana na jeshi la polisi katika kuvibaini na kuvizuia. Na mojawapo ya elimu ambayo tunawapa ni mradi mmojawapo unaoitwa Familia Yangu Haina Mhalifu, ambayo tunawaeleza kwamba ni lazima wajikite katika malezi bora ya familia au katika jamii, malezi bora. Na mnasikia viongozi wetu wa kitaifa kila mara wanapozungumza na Watanzania kupitia jukwaa mbalimbali wanazungumzia swala la malezi bora, kwa sababu uhalifu ni zao la familia, na familia ikisimama imara katika malezi, ina maana uhalifu utazuiwa kuanzia ngazi ya familia, na Tanzania yetu itaendelea kuwa salama zaidi, kwa maana kwamba uhalifu, vile vyanzo vya uhalifu kutoka ndani ya familia vitakuwa vimezuiwa na familia, na pale inaposhindikana, basi tuwote kwa pamoja tuje tushirikiane tuweze kuvizuia wote kwa pamoja. Kwa hiyo kazi kubwa tunayofanya hapa ni hiyo, na kusema kweli.